Sana kwenye viwanja, tufahamishane yale ambayo yamejiri kwenye viwanja vya hapa nyumbani, lakini hali kadhalika viwanja vya huko majuu. Tutaanza na NBC Premier League ambapo leo iliweza kurejea tena viwanjani kwa mchezo mmoja kupigwa kati ya JKT Tanzania dhidi ya Singida Black Stars. Mchezo huo ambao ulianza majira ya saa 10 kamili za jioni, na matokeo ni kwamba Singida Black Stars wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, bao pekee lilofungwa na Jonathan Sowah mnamo dakika ya 51, hili likiwa ni goli la pili toka Sawa jiunge na Singida Black Stars, na goli lenyewe lilikuwa namna hii.
Pia Kofi Ande Kofi ameipitisha pasi ile sasa kwa Arthur, anapenyeza kwa mpira mzuri ndani huku, nafasi ile inaandika goli la kuongoza Singida Black Stars. Jonathan Sowah, goli lake la pili katika ardhi ya Tanzania, goli lake la pili akiwa amevaa jezi ya Singida Black Stars. Alifanya hivyo katika mechi yake ya kwanza kabisa dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Liti, na hili ni goli la pili akiandika katika ajira yake mpya.
Haya ndo matokeo ya mchezo huo mmoja wa leo wa NBC Premier League. Lakini kesho kutakuwa na michezo minne kati ya Tabora United dhidi ya Ken Gold majira ya saa 8 kamili za mchana, huku KMC wakiwakaribisha Young Africans majira ya saa 10 na dakika 15 za jioni. Tanzania Prisons yeye atakuwa uwanjani dhidi ya Namungo FC majira hayo hayo ya saa 10 na dakika 15, huku Kagera Sugar yeye akiwa na Fountain Gate majira ya saa 1 kamili za usiku. Wakizungumza kuelekea katika mchezo huo, makocha wa timu mbili, kwa upande wa Yanga sasa, kocha Hamid Miloud anasema kwamba tutafanya kila kitu kushinda mechi hii na kuchukua alama tatu. Kocha huyo pia amesema matokeo ya mechi yao iliyopita dhidi ya JKT Tanzania haikuwafurahisha mashabiki na hata wao pia. Kwa upande wake, nahodha wa kikosi hicho Bakari Nondo Mwamnyeto amesema walikaa kikao wao kama wachezaji kuona namna gani mchezo huo wa kesho wanaondoka na alama.
A team like that, we must to be patient, not be nervous. We must to keep the ball and prepare. And one time in the game, we will find a gap. So last game we are not lucky. We have many chance to score. Football sometimes is like that. We can do everything. The ball not want to go inside.
Nadhani wachezaji wote tupo vizuri, hakuna mwenye majeraha. Kwa hiyo kujiandaa kwa mchezo wa kesho, tume draw mchezo lakini tumepata pointi moja. Sisi imetuasili kwa sababu tumedondosha pointi mbili, hajapata pointi tatu. Lakini nadhani tumekaa na wachezaji kikao, wachezaji wengi sana pale, tumekaa wote kikao ili kesho iweze kupata pointi tatu, kuweza kurudi katika nafasi yetu ya kwanza. Nadhani kila mechi itakuwa niseme ni finali, maana mzunguko ni wa pili, kila timu ijiandaa vizuri, wengine washuke daraja, wengine waweze kuchukua pointi. Nadhani kila mechi kwetu sisi itakuwa ni ngumu, ni ngumu zaidi, lakini kujipanga vizuri tuweze kuchukua pointi tatu kesho.
Na kwa upande wa kocha wa KMC anasema tunaelewa kwamba Yanga ni timu nzuri, wachezaji wanalipwa hela nyingi. Sehemu ya maneno ya kocha Kali Ongala wa KMC akizungumzia mchezo huo mbele ya waandishi wa habari. Ongala pia anasema amewaomba waandishi wa habari kuzipa uzito timu nyingine kama vile wanafanya kwa Simba, Yanga na Azam. Kwa upande wa mchezaji Shaban Eid Chilunda yanasema kwamba wao kama wachezaji wamejiandaa vyema kuwakabili Yanga, japo wanajua kwamba mechi yao hiyo itakuwa ni ngumu na haitakuwa nyepesi.
Nafasi nzuri, so si tutapigana, and sometimes unaweza talent sio kila kitu, talent sio kila kitu. Sometimes determination, fight, the will to survive nayo plays a part kwenye mchezo. Kama nilivyosema, tumejiandaa kwa hizi siku chache na kama wao wamejiandaa, so anything can happen siku ya mchezo. Tutapambana na whatever result itatokea, itatokea tu.
Na hamasa yetu tu kwa kuweza kupata pointi tatu zingine. Of course tunaheshimu Yanga, ni timu nzuri, lakini wanaume wanapokutana lolote linaweza likatokea. So mtu ambaye atakuwa amejitoa zaidi, ikiwa ni KMC, ikiwa ni Yanga, anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kwa huo mchezo wa kesho.
Tukitazama habari nyingine, kuna taarifa zinaeleza kwamba klabu ya Simba Sport Club dhidi ya Dodoma Jiji mchezo umeweza kusogezwa mbele. Sasa hapa tunaye mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo akiweza kufafanua kikanuni sababu za kusogeza mbele mchezo huo wa ligi kuu kati ya Simba dhidi ya Dodoma, lakini pia ameweza kueleza jinsi gani ambavyo yeye amekoshwa na ushindani wa ligi. Pia Kasongo Ameweza kuzungumzia changamoto ya waamuzi akisema kuwa ni eneo linalohitaji maboresho, huku akihitaja VAR na umuhimu wake kwenye ligi yetu.
Jana ile ile baada ya hiyo taarifa wakatuandikia barua ya kuomba kuahirisha mchezo wao na Simba, kwa sababu ya dharura hiyo iliyojitokeza. Sisi tukapitia kanuni zetu ya ukienda kwenye kanuni ya 34, kanuni nafikiri ya 3 kama sio ya 4, inajaribu kuelezea dharura za aina hiyo zinapojitokeza, basi ni sababu mojawapo katika sababu ambazo zinapaswa kuahirisha mchezo. Lakini bado pia tulienda mbali zaidi kwa kuona namna gani ambavyo mwenyekiti wa kamati yetu ya tiba anawasiliana na daktari wa timu ya Dodoma ili kuweza kupata usahihi wa hizo taarifa za majeruhi na namna gani ambavyo tunaweza tukauendea huo mchezo. Kwa hiyo kwa kweli kwetu ni kitu kikubwa ligi kuwa na ushindani ndani, maana yake hata ukitoka nje kwenye mashindano hayo ya nje ya CAF, ya Champions League, CAF Champions League, CAF Confederation Cup, maana yake timu zetu sasa zitaweza kupambana kama ambavyo zinapambana katika shindano letu la ndani, na hiyo imejithibitisha. Ya eneo la waamuzi linazungumzwa sana. Nafikiri wiki iliyopita kulikuwa na mijadala mikubwa kuhusiana na eneo hilo la waamuzi, lakini mimi siku zote nimekuwa nikisema kwamba waamuzi hawa vijana wetu wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Changamoto kubwa ambayo naiona katika hilo eneo, kama taifa, kama ligi, kama nchi, tumebaki na ule uamuzi wa kutegemea jicho la mwamuzi.
Na kwa upande wa afisa habari wa timu hiyo ya Dodoma Jiji Moses Mpunga ameweza kuzungumzia hali ya baadhi ya wachezaji waliopata madhara. Nikukumbushe tu kwamba Dodoma Jiji tayari wameshaweza kurejea nyumbani kule mkoani Dodoma, huko pia wameeleza sababu yenyewe ya wao kuomba mchezo wao dhidi ya Simba usogezwe mbele.
Dodoma. Timu pamoja na benchi la ufundi leo asubuhi wamesafiri kwa treni ya SGR kuelekea jijini Dodoma na wamefika salama, wamepokelewa na management ya timu pamoja na halmashauri. Baada ya pale walielekea kambini ambako tulikuwa tumekwisha andaa jopo la madaktari wa viungo pamoja na madaktari wa kawaida pamoja na madaktari wa saikolojia kutoka hospitali ya Benjamini na maeneo mengine kwa ajili ya matibabu zaidi. Ndicho ambacho kilikuwa kimetupeleka Dodoma. Dar es Salaam sisi ni wageni, kwa hiyo yako mambo tulikuwa kidogo tunashindwa kujitanua nayo kwa sababu ya ugeni. Kwa hiyo tumerejea Dodoma, sehemu ambayo ni nyumbani. Management iko pale, kwa hiyo logistic mbalimbali inakuwa ni rahisi kuzifanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, hatuna serious injury kubwa, labda kuvunjika mkono, kuvunjika mguu au mbavu. Hapana, tunamshukuru Mungu kwenye hilo, lakini injury ambazo zinatusumbua ambayo ni zaidi ya wachezaji 11 wa Dodoma Jiji, zaidi ya wachezaji 11 wa wachezaji wa Dodoma Jiji wamekatwa katika baadhi ya maeneo ya miili yao na vioo ambavyo vilikuwa vimepasuka kutoka kwenye madirisha ya basi. Na kama ukiangalia picha vizuri ya lile basi, upande ambao ulikuwa uko juu ambao walikuwa wanautumia kutokea ndio upande ambao vioo vilivunjika vikawamwagikia. Kwa hiyo samaji wakati anaingia kwenye basi wakawa wanatumia force kidogo na uharaka kutoka nje. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilipelekea wachezaji wengi kuweza kukatwa. Wako ambao walikatika sana kama Alain Ngeleka goalkeeper, yeye ameshonwa takriban nyuzi 5, lakini pia Disan Galiwango naye pia ameshonwa nyuzi kadhaa na wachezaji wengine. Hao wengine wamejikata katika maeneo ya miguu pamoja na mikono. Sasa kwenye hali kama hiyo inaweza ikawa ni jeraha la kawaida ukaliona kama mtu sio mchezaji, lakini kama ni mchezaji ukijikata tu kidogo mguuni, manake huwezi kuvaa kiatu, huwezi kucheza. Ndio maana tukaomba kwa bodi ya ligi, tukawaandikia barua kwamba mchezo wetu wausogeze mbele ili tuweze kurecover. Lakini pia changamoto pia ya saikolojia. Unajua ukishapata ajali kuna kitu kinaitwa wenge la ajali.
Na sasa mtazamaji, tuziangazie habari za michezo za kimataifa ambapo kubwa zaidi tu klabu ya Bayern Munich hapo jana wameweza kuchukua alama zote tatu ugenini dhidi ya Celtic katika dimba la Celtic Park mjini Glasgow, huku AC Milan wenyewe wakilala bao 1-0 ugenini dhidi ya Feyenoord ya Uholanzi katika dimba la De Kuip mjini Rotterdam. Kwingineko, AS Monaco wakiwa nyumbani Louis mjini Monaco wamepokea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya vigogo wa Ureno Benfica. Kwa hiyo Michezo ya jana ilikuwa ni hiyo michezo mikubwa. Feyenoord aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya AC Milan, bao pekee likifungwa mnamo dakika ya 3 na Paixão. Lakini Celtic dhidi ya Bayern Munich magoli yalifungwa mnamo dakika ya 45, 49 na dakika ya 79. Lakini mchezo wa AS Monaco dhidi ya Benfica goli lilifungwa mnamo dakika ya 48 na Pavlidis. Kwa hiyo hiyo ndo michezo ya jana na matokeo ndiyo hayo. Haya, hadi kufikia hapo mimi natamatisha habari za michezo na burudani.